Hiyo.
Lakini katika verse yako mimi na swali hapa. Unasema suna wanne, mke mmoja hanitoshi. Hii umeandika wewe, manake Dully hata mmoja una, lakini bado unataka wanne.
No, sasa hii nimeshakwambia mimi siandiki kitu. Hiyo ameandika
Manake mpaka akakuandikia hivyo mdogo wako, manake anakujua kwamba bro wewe umegoma kabisa hili swala.
no, suna wanne na yeye pia si kwani kaoa.
Sasa hizi bado mdogo.
Bado.
Si mdogo.
Bado.
Mdogo hamna, no, yule mtoto wa Kiislamu. Kuoa Muislamu miaka 18.
Kwa nini verse kakupa wewe
Ah, lakini si ana mahusiano.
Miaka 18.
hajaiweka yeye?
No, miaka 10.
Ana mahusiano.
Si ana mahusiano na
Je, mnajuaje kama mimi sina mahusiano?
Hujatuambia sasa, ndio utuambie hapa.
Sasa kila kitu mpaka niwaambie, mbona wewe mahusiano yako yasemi?
Asa wewe.
Basi yani Dully nilikuwa na yaani ningeshangaa.
Hakuna, wewe unaning'ang'aniaga mimi niseme mahusiano. Wewe mbona yako yasemi?
No, sasa kwa sisi mashabiki wako wanataka kujua, mimi hawajataka kujua.
Kwa hiyo Dully moja ya kutosha.
Mashabiki gani?
Twende taratibu.
Labda shabiki wewe.
Twende kwenye topic. Sawa. Twende kwenye topic. Kwa hiyo wewe mke mmoja hakutoshi.
No, mimi hapa kwa kawaida sitokuja kuoa wake wengi. Kwa sababu mimi siwezi kuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam, ya.
Yule amebarikiwa Mtume Muhammad kama tunavyosema sallallahu alaihi wasallam, yeye ana baraka zake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni mtume tayari. Kwa hiyo siwezi kumchukua watoto wanawake wanne au watatu au wawili kuweka nyumba moja, nitashindwa tu, sababu mimi ni mwanadamu mwenye majaribu, mwenye mitihani ya mengi sana. Ya sitoweza kushinda mitihani.
Vitu ni vingi yani.
Bora huyo mke mmoja bora huyo mke mmoja tutaishi kama mfano wa albamu ya FM Academia, vuta ni
Hautaweza kubalance.
unajua.
kuvute.